Kwa jina naitwa Dr. Salha Ali Omar, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na afya ya watoto kutoka hospitali ya mkoa ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Na kwa wiki hii kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20 tupo kwenye wilaya ya Mafia. Tuko hapa kwa wiki moja tukitoa huduma za kibingwa, kuangalia matatizo ya watoto, magonjwa ya aina tofauti tofauti, lakini pia tunafanya huduma za kuchunguza ukuaji wa watoto na afya za watoto. Vile vile tuna huduma ya kwa hali ya mwitikio ya katika wilaya ya Mafia, tumeona wananchi wengi wameitikia kupata huduma za kibingwa. Tumeona watoto ambao wana matatizo mbalimbali, tumegundua na tumeweza kuwatibu, na pale ambapo sisi tumeshindwa kutibu basi tunawapa rufaa elekezi kwenda sehemu stahiki. Kwa upande wa wilaya ya Mafia, shida kubwa tulizogundua especially ni katika mfumo wa upumuaji. Watoto wengi wanakuja na allergy, watoto wengi wanakuja na homa ya kifua, lakini pia tumegundua kuna watoto wenye matatizo ya moyo ambapo tunawafanyia vipimo na kuwapeleka Dar es Salaam, ambapo tunaweza tukatumia JKCI kwa ajili ya vipimo zaidi wenye uchunguzi wa moyo. Lakini vile vile tumeona watoto wengi wana upungufu wa damu, ambapo pia tumeshawapa elimu kuhusu lishe na matibabu. Lakini vile vile tatizo kubwa tuliloliona ni tatizo la lishe. Kwa watoto wengi pia wanakuja na tatizo la malnutrition, kitaalamu tunaita malnutrition, utapia mlo. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kuwafundisha jinsi gani ya kuwalisha watoto kwa kutumia vyakula ambavyo vinapatikana hapa Mafia. Mimi labda kwa kuongezea, napenda sana kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kuanzisha hichi kitu cha kampeni za Mama Samia ili madaktari bingwa na madaktari bobezi waweze kufika sehemu ambazo hazifikiki na wala hawapati huduma za kibingwa. Mimi kwa upande wangu naomba kutoa wito kwa serikali, kwa wadau, taasisi tofauti tofauti ziweze kusaidia ili jamii ya Kitanzania yote iweze kupata huduma elekezi na huduma bobezi pale inapostahili. Na hichi kitu kiwe endelevu, kisiishie hapa. Nashukuru sana.